Mimi nasema Simba ifungwe, Yanga ifungwe, Arsenal ifungwe, Manchester ifungwe, lakini roho ya mwanadamu ibaki salama salmin. Potelea pote, timu zote zife hizo, Simba ife, Yanga ife, Azamu ife, Arsenal ife, Manchester ife, wadudu wote wafe, lakini mwanadamu asife. Mwanadamu anapoteza uhai wake eti kwa sababu ya timu yake. Mwanajeshi Uganda, mwanajeshi kajifyatua risasi, kisa na mkasa, mashetani weupe si weusi wanaitwa Arsenal wamefungwa timu yake. Timu ya babu yako gani? Kafungwa mzungu, pesa anapata yeye, hupati chochote, hakujui kama ninashabiki ananishabikia huko Afrika. Subhanallah. Sasa mimi leo nataka nikwambieni nyinyi wavivu wa kufikiri, nyinyi majahil mnaotaka kutoa roho zenu, sikilizeni ubaya wa mtu kutoa roho yake mwenyewe. Sikilizeni ubaya wa mtu kujiua mwenyewe. Uislamu haujaacha kitu. Uislamu unachunga mpaka nafsi yako mwenyewe usije ukaidhuru. Twende katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 5700 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 110 ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, man qatala nafsahu bi shay'in fi dunya, atakayeiua nafsi yake kwa kitu chochote duniani, kwa kitu chochote, udhiba bihi yawm alqiyama, ataadhibiwa kwa kitu hicho hicho siku ya Kiyama. Hautobaki salama. Dunia umeikosa na akhera utaikosa. Duniani imekula kwako na akhera itakula kwako. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, atakayeiua nafsi yake kwa chuma, siku ya Kiyama atakabidhiwa chuma chake, atakuwa anajichoma nacho ndani ya moto wa Jahannam, huku atakuwa ameingizwa ndani ya Jahannam milele na milele.